Miongoni mwa maswali mengi yanayoulizwa na wadau wetu ni kuhusiana na kozi ya NOSHC, National Occupation Safety and Health Course, Module 1 and Module 2. Watu wamekuwa na maswali mengi sana katika hii kozi, na miongoni mwa maswali, swali ambalo limekuwa likiulizwa sana ni nini mahusiano na tofauti ya NOSHC 1 na NOSHC 2. Na je, mtu anapokuwa anasoma hizi kozi zina manufaa gani, especially kwa watu ambao wametoka vyuoni au kwa mtu ambaye anataka kuchukua hizi field za safety and health. Kimsingi hii National Occupation and Safety and Health Course ni kozi moja, isipokuwa imegawanywa katika modules mbili, na ndio maana tunawashauri sana wadau wetu wanapokuja katika kusoma hizi kozi, basi wajitahidi wasome modules zote, kwa sababu unaposoma module 1 ukasoma na module 2, basi unakuwa umefanyaje, umekamilika. Japokuwa kimsingi si lazima katika usomaji uanze na module 2, module 1 sorry. Unaweza kuanza na module 2 ukamalizia module 1. Na ni bahati nzuri kwamba hizi kozi huwa zinatolewa kila mwezi kwa kipindi chote cha mwaka. Japokuwa tu ni kwamba zinatolewa maeneo mbalimbali kulingana na ratiba, hasa katika kanda zetu. Utofauti uliopo katika hizi module mbili si mkubwa sana, lakini utofauti huu upo katika kukamilisha hiyo course ya module kama course. Kimuundo au kulingana na content, module 1 mara nyingi inaangalia sana masuala mazima ya safety, na ukiangalia module 2 inaangalia kwa kiasi kikubwa masuala ya health. Na ndio maana ukienda katika upande wa module 2 utakutana na aina mbalimbali za magonjwa ya maeneo ya kazi, namna ya kuyadhibiti, namna ya kuweza kuyatambua na kadhalika. Na kwa upande wa module 1 yenyewe inaangalia kwa upande wa safety perspective, physical hazards na kadhalika. Hii mara nyingi inakuwa ni iko, lakini kimsingi sasa unapokuwa umechukua hizi module mbili, kwa hiyo tayari umeshachukua safety and health. Kwa hiyo unakuwa unapata nini? Unapata complete knowledge ya safety and health. Aidha kwa upande wa opportunity, kozi hizi kwa kweli kwa hivi sasa ni kozi ambazo zimekuwa ni very marketable, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo waajiri wameweza kuwakubali wale wanafunzi wetu wanapokuwa katika shughuli zao za kusimamia usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo unakuta waajiri wengi sasa hivi ili uweze kupata kazi katika maeneo mengi ya kazi, basi utalazimika uwe umesoma module 1 and module 2. Awali kozi hizi zilikuwa zinahitajika sana katika migodi, lakini hivi sasa hata maeneo mengine ya kazi mtu anatakiwa asome hizi module 1, na huo ni ushahidi kwamba mafunzo haya ni yana tija sana katika maeneo ya kazi, na kimsingi kwa vijana especially wanaoingia katika maeneo ya kazi yanawasaidia sana at least kuwa na knowledge ya kuweza kusimamia usalama na afya ya kazi, ikiwa ni pamoja pia na kusimika mifumo ya usalama na afya ya kazi, ambapo hiyo sasa ndio inapelekea watu kuwa salama katika maeneo ya kazi. Unaweza tukasema kwamba kwa kifupi tu ni kwamba NOSHC 1 na NOSHC 2 limekuwa sasa kama vile ni nyenzo ya kuwapatia vijana ajira, kwa sababu tayari maeneo mengi ya kazi watu wanahitaji mtu ambaye amesoma hii kozi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa unasoma hii kozi tayari pia unajitengenezea opportunity ya kuweza kuajirika. Kwa kifupi, hiyo ndio NOSHC 1 na NOSHC 2. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika mafunzo ya kozi hizi na zinapatikana throughout the year. Tembelea mtandao wetu, then utakutana na kalenda inakuwa ya sign kwamba training ya NOSHC iko wapi, ni ipi, na uweze kuhudhuria, na hatimaye utakapoweza kufaulu, then utapata cheti chako ambacho sasa kitakachokuwa sasa ndio nyenzo yako pia ya ajira.
OSHA, kazi salama, maisha salama.